Safi, saa 7. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Salome Molel, natokea kwa mrefu. Nawapenda. Nampenda mtume, napenda na familia yake pia.
Na mimi nakupenda pia na familia yako.
Amina. Mimi nina shuhuda nyingi sana nilotendewa katika madhabahu hii.
Mwambie aziseme basi na sisi tufaidi.
Amina. Kwanza, shuhuda ya kwanza ni kutokana na mafungu ya 10.
Ndio. Mpe Bwana makofi kwa ajili hiyo.
Mimi
Twende haraka.
kwanza nakushukuru mtume kwa mafundisho ya mafungu ya 10.
Ndio.
Kabla sijaja hapa nilikuwa sijui maana ya fungu la 10. Nilikuwa mimi nikipokea pesa zangu, fungu yangu ya 10 nampa mamangu.
Mama sio madhabahu, mama ni mtoto wa madhabahu.
Lakini nilipokuja hapa nimejua nini maana ya fungu la 10 na sehemu sahihi ya kutolea.
Ndio.
Mafungu ya 10 yamenipatia kiwanja bure.
Patie Bwana makofi ya shangwe. Maana yake yameleta neema, si ndio?
Na ni hapa Arusha maeneo ya Oldadai kama kuna wanaofahamu.
Samahani kidogo, Godi Mawe. Njoo. Tembea haraka. Tembea haraka haraka. Kaa hapo. Hapa hapa. Njoo hapa. Naona hapa? Kaa hapo. Kila itwapo leo unapokuja imani. Jumapili tunapanga Jumapili. Yaani kiti chako kiwe hapo. Mama Shirima, nimekukabidhi huyo mtu kuanzia tarehe ya leo. Maana wanaume wanakuwa wachache. Sasa kila saa ni machane tu ananyanyuka, kwa hiyo na yeye afanye. Mvalisheni ile. Leta kidani. Iko wapi? Vimeisha? Mbona vilikuwepo vingi tu? Leta hapo kimoja. Nani katibu wao? Mwenyekiti eh? Mwenyekiti wao. Kwa hiyo wewe naomba yaani kila nikiita inakuwa unamsaidia huyu bwana. Anateseka yeye mwenyewe. Weka sasa. Angalia ni namba ngapi? Usishindikane na mtu namba. Namba ngapi? 19. Maana yake ni milioni 19. Haya, tembea. Hapo hapo naona kilivyokupendeza. Lakini sasa unavaa suti usivae. Maana ukivaa suti itaharibu ile nani. Unashika tu mkononi namna hii. Karibu dada.
Kwa hiyo nimepata kiwanja kupitia mafungu ya 10 kwa shilingi 20,000. Si ni kitu cha ajabu eh?
Hivi ngoja ngoja 20,000 ndio umeuziwa.
Kiwanja.
Ongea sasa.
Kiwanja nimepewa kama zawadi, lakini nimetoa 20,000 tu.
Ile ya juzi mlitoa hapa.
Ndio.
Patie Bwana makofi ya shangwe. Nyanyua mikono yako juu. Na wewe nakutamkia kama ulipanda ile mbegu, kuna wengine walipanda 50 mpaka kuteremka chini. Kuanzia sasa na wewe nakutamkia ukapokee vitu vya bure kuanzia hapo. Vigelegele kwa Bwana zaidi.
Ushuhuda wangu wa pili ni kwa watoto wangu.
Ndio.
Nilikuwaga namuomba Mungu kila siku mtoto wangu awe hata asiwe mkia.
Ndio.
Kwa kweli hakuna mtoto wangu aliyewahi kushika namba 4, ni kuanzia namba 1 3 mwisho.
Patie Bwana makofi ya shangwe. Nyanyua mikono yenu juu. Nyanyua. Na nyie nawatamkia pia watoto wenu wakae vivyo hivyo, hata wale ambao bado hawajazaa watoto kwenye matumbo yao yasikie hivyo, ili mpatapo watoto nao wawe namba 1 au namba 2.
Na mtoto wangu wa kwanza alipata sponsor ya akasomeshwa advance. Sasa hivi yuko chuo kikuu Morogoro.
Bwana asifiwe. Nyanyua mikono yako juu. Mambo ndio hayo sasa, mambo makubwa makubwa. Sema e Mungu, na mimi najiunganisha moja kwa moja na huo ushuhuda, mtoto wangu naye akapate sponsor kwa jina la Yesu. Angalia, nyanyua mikono. Mimi narusha tu, nasema nimepokea. Kama mtoto wa kike au wa kiume huna mtoto hujaolewa, unasema nimepokea, unaweka. Mwanaume unapokea, unaweka kwenye kiuno. 1 2 3, pokea kwa imani. Pokea kwa imani. Pokea kwa imani. Shereheshea Bwana makofi.
Mtoto wangu wa pili ambaye yuko darasa la 6
Bwana
amepata sponsor wa Kizungu na wa Kiswahili.
ndio. Patia Bwana makofi ya shangwe. Nyanyua tena mikono.
Hivyo nikisema pokea, unafanya kama nilivyokuelekeza. Haya, nachota, pokea, pokea, pokea. Sherehesha makofi kwa Bwana. Ehe.
Ushuhuda wangu wa nne ni ule ushuhuda wa maji.
Ndio,
Tulikuwa na mgonjwa yuko Mwanza, nikatuma yale maji mpaka Mwanza.
ndio,
Huyo mgonjwa sasa hivi anaendelea vizuri.
amepona kabisa. Safi. Sasa hebu ngoja niwaulizeni, kama maji haya yametenda namna hiyo, kuna wale ambao walikuwa kwenye shuhuda ile wiki iliyopita walitoka wengi hapa, mnakumbuka eh? Kama yametenda namna hiyo, je, hii siku 40 ambayo nawaambia leteni chumvi eh? Edna, nakumbuka baada ya ule mfungo wa siku 40, baada ya mida kidogo, nakumbuka siku moja ulishuhudia hapa kwamba umepata mtaji wa milioni 80, si ndio hivyo? Sasa tunataka watu wale ambao wanafanya kazi na wale wasomi, kama umesoma hiyo nimetoa oda hiyo, sawa eh? Yaani Mungu atembee nyumbani kwako kila saa, kila dakika.